Wow, safi kabisa, mambo mazuri, mambo matamu, Jumanne ya kipekee, Jumanne tulivu, Jumanne iliyotukuka, Fresh Gala on air, na time hii ni time ya exclusive interview. Kama ambavyo tulikueleza hapo awali, siku hii hapa ya leo tunaye CEO wa East Africa Gospel Music Awards, Madam Magreth Chacha, na yuko ndani ya mjengo kwa wakati huu hapa tayari kabisa kuweza kuyafahamu mambo kadha wa kadha. Karibu sana madam.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa.
Asante sana Mr. Magupa, niko safi, ninamtukuza Mungu.
Yeah. Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea na unajua ukiwa kwenye mapambano sio wewe peke yako unapambana.
Oh yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Ni Mungu anakuwa mbele yetu akipambana na yote.
Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tunapewa tu neema.
Safi kabisa. Tuanzie hapa kwenye East Africa Gospel Music Awards ambapo kwa nchi yetu ya Tanzania ni kitu kipya kabisa, na tuweze kufahamu maono haya uliyapata vipi na kwa nini East Africa Gospel Music Awards?
Well, namshukuru Mungu maana ningekuwa nasema kwamba
Ehe.
Magreth kama Magreth, kwamba hii vision, kwamba mimi mwenyewe kama na nini ifanye, ningesema Mungu hapana, hichi kikombe naomba kiniepuke.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini najua kwamba mzigo ni mzito sana na vile vile ni vitu vingi ambavyo Mungu nadhani aliviona akaamua kunipa haya maono.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Kwa professionally mimi ni mtu wa events production na mtu wa marketing.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndio nilikuwa huko kwa muda wa miaka zaidi ya 25. Kwa hiyo kampuni yangu inafanya hizo kazi.
Wow. Ndio.
Lakini sasa siku hiyo usiku wa manane mimi ni mtu wa kukaa usiku wa manane.
Oh yes.
Kwa hiyo wakati niko usiku wa manane naendelea kufanya vitu vyangu, naandika vitu vyangu, niko kwenye nini kompyuta mpakato, yani laptop.
Oh yes. Ndio, ndio.
Nikasikia sauti.
Ehe.
Sasa hapo naambiwa ni kwa nini muziki wa dunia
Ndio.
uko na umaarufu kuliko muziki wa Injili.
Okay.
Na vile vile kuna watu wananiimbia, lakini ukiangalia kwamba hakuna kijana ambaye anataka kuja, yani kuwa kwenda kuwa mtu fulani, yani aseme kwamba hata Tanzania leo ukimappoint kijana watakwambia kwamba mimi nataka kuwa fulani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Eh.
Lakini unaona vijana wote jinsi wanavyovaa, wanavaa kama upande mwingine, wanavyoongea wanaongea kama upande mwingine.
Oh yes. Ndio. Kabisa.
Nini kimetokea?
Hapo. Ehe. Ehe.
Nikamuuliza Mungu, hata sijui.
Ndio.
Akaniambia wewe hujui.
Eh.
Ndio akaanza sasa kunikumbusha wakati tunafanya transformation kutoka Vodacom ya blue tukaenda red, wakati nina bungeni kule Dodoma.
Ndio.
Kuanzia hapo kwa kuna vitu vingi nikapitishwa, sababu nilishafanya matamasha kama ya Tigo Fiesta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimeshavifanya sana sokoni.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo African Investment Forum, World Economic Forum, yako na matamasha mengi.
Ndio, ndio.
Nikamuuliza Mungu, mbona sasa, nikasema ni mimi akili yangu.
Hapo.
Basi nikabakia God.
Eh. Ehe.
Nikanyanyuka nikaenda kuchukua maji nikarudi tena.
Ndio.
Nimekaa tena, inakuja the same question.
Eh. Okay.
Nikamuuliza, nikasema Holy Spirit. Basi.